Na pia tuna formula mbalimbali za nguruwe kuanzia wanapozaliwa mpaka mwisho wanapokuwa wakubwa na wanapofikia kutoka. Ndio naweza nikawapatia hizo formula za kukuza na kunenepesha kwa muda mfupi na kwa haraka.
Wow. Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na namna gani ambavyo anapaswa kumlisha nguruwe kuanzia akiwa mdogo na hata akifika level fulani fulani mbalimbali, kwa sababu nguruwe wako na stages tofauti tofauti, wako na hatua za makuzi tofauti, kwa hiyo hata kula kwao kuna hatua tofauti.
Ndio,
Hivi leo Emmanuel anakuja kutufahamisha namna gani ambavyo unapaswa kufanya mchanganyo sahihi kiafya na kitaalamu ili uweze kupata matokeo mazuri katika mifugo yako hususan katika nguruwe, kuanzia muda gani ambao wanakuwa wamefikia level ya kula na hata muda ambao unasema hawa nguruwe tayari ninakwenda kuwachinja ama ninawauza kwa stage ambao watakuwa wamefikia.
ndio,
Kwa hiyo matokeo yanakuwa ni mazuri, ametuhakikishia, na sasa anakwenda kutufahamisha. Nikusihi tu uendelee kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia aBjo Farm Tanzania YouTube channel, lakini pia unaweza kutembelea katika Instagram page yetu ya @abjofarm_tz. Mtazamaji, nikaribishe tena kwa mara nyingine tena katika show ya kilimo na mifugo, tukujuze mengi yaliyosheheni humu ndani. Jina langu ni Alexander Mukwi, hii ni aBjo Farm Tanzania. Nikukaribishe sasa uwe nami kuanzia mwanzo hata mwisho ili kuweza kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu kilimo na mifugo. Na hii leo tumekuja na mada ya namna gani ya kuweza kufanya mchanganyo sahihi ya nguruwe wako kuanzia hatua ya mwanzo nguruwe anapoanza kujifunza kula na hata anapokuwa amefikisha umri wa miezi 6 mpaka 7 na kuendelea. Nikukaribishe sasa uwe pamoja nami kuanzia sasa hata mwisho. Ninaye mtaalamu ambaye atakwenda kufahamisha namna gani ya kuweza kufanya mchanganyo sahihi wa nguruwe ili uweze kupata matokeo sahihi katika kufuga kwako. Emmanuel, karibu. Mambo vipi?
safi, niko fresh kabisa, salama kabisa.
Uko poa kabisa? Maisha yanaendaje? Ngoja nishuke hapa ili niwe mfupi kama wewe. Tuweze kulingana.
Sawa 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 sawa.
Niambie, ndio, wasalimie kwanza watazamaji wa aBjo Farm.
Ndio, ndio, mimi naitwa Emmanuel kutokea Mingoi, Bagamoyo.
Yeah. Yes.
Mimi ni mtaalamu wa kuchanganya, kusaga na kuchanganya vyakula vya mifugo, na pia tuna formula mbalimbali za nguruwe kuanzia wanapozaliwa mpaka mwisho wanapokuwa wakubwa na wanapofikia kutoka. Ndio naweza nikawapatia hizo formula za kukuza na kunenepesha kwa muda mfupi na kwa haraka.
Wow. Ndio. Kabla hujaanza kutupa formula, kuna watu wengi sana ambao wanaamini kwamba lazima aende sijui wapi wapi huko kanunue vyakula special ndivyo nguruwe waweze kupata matokeo yenye tija. Kwako wewe unazungumziaje yule mtu ambaye anachanganya kwako au katika njia hii ambayo ni rahisi na gharama nafuu zaidi, na yule ambaye anaamini kwamba lazima aende madukani, viwandani na vitu kama hivyo?
Sisi kwa mchanganyo wetu ulivyo, sisi unakuza yule mtu ambaye anaenda dukani kuchukua tuseme Kojic, Novatec ili kuja kuchanganya, ile ni gharama kubwa. Sisi tuna gharama zetu za chini, vyakula vyetu vya bei ya chini na vinakuza nguruwe zaidi ya huyo anaenda kuchukua dukani.
Wow.
Ndio anaenda kuchukua dukani mchanganyo kama Kojic. Ndio, ndio,
Ushuhuda wa watu wengi ambao wamekuwa wakija kuchanganya hapa kwenye mashine yako. Nimeona wakati unahudumia watu, nimeona umeandika michanganyiko mingi kulingana na kiwango ambacho mtu anakitaka. Aidha mtu anakuja na debe, anataka debe 3, debe 5, gunia moja, anapata mchanganyo wake sahihi kulingana na kiwango cha pumba alichonacho na kulingana na aina ya nguruwe, umri wa nguruwe alionao, na mwisho wa siku bado anaweza akapata matokeo, si ndivyo?
ndio, ndio, ndio,
Sasa watu wengi wamekuwa wakijiuliza maswali mengi kuhusiana na namna gani ambavyo anapaswa kumlisha nguruwe kuanzia akiwa mdogo na hata akifika level fulani fulani mbalimbali, kwa sababu nguruwe wako na stages tofauti tofauti, wako na hatua za makuzi tofauti. Kwa hiyo hata kula kwao kuna hatua tofauti.
ndio,
Hivi leo Emmanuel anakuja kutufahamisha namna gani ambavyo unapaswa kufanya mchanganyo sahihi kiafya na kitaalamu ili uweze kupata matokeo mazuri katika mifugo yako hususan katika nguruwe, kuanzia wanazaliwa, kiwango muda gani ambao wanakuwa wamefikia level ya kula na hata muda ambao unasema hawa nguruwe tayari ninakwenda kuwachinja ama ninawauza kwa stage ambao watakuwa wamefikia.
ndio,
Kwa hiyo matokeo yanakuwa ni mazuri, ametuhakikishia, na sasa anakwenda kutufahamisha au kuvunja mahisabati ya namna ambavyo tunataka kuchanganya nini na nini na nini na nini. Nikusihi tu uendelee kusubscribe, kulike, kushare na kucomment kupitia aBjo Farm Tanzania YouTube channel, lakini pia unaweza kutembelea katika Instagram page yetu ya @abjofarm_tz. Utakutana na taarifa mbali behind the scenes, vitu vingi sana. Tunazo biashara tunazoziendesha pale, tunauza mbuzi wa kuchinja, wanyama hususan katika kipindi hichi cha sikukuu ya Christmas. Kwa hiyo ni muda sahihi kwa wewe kuja kufanya oda ili aBjo Farm tuweze kukuhudumia mbuzi wa kienyeji kabisa kwa ajili ya nyama. Lakini tunao mbuzi ambao ni aina ya Buha goat, not Boer goat, Buha goat, ambao wao hawa uzao wao ni mapacha tu. Wanakuzalia mapacha, si mapacha tunaweza kachanganya mmoja, lakini asili yao ni wa mapacha kulingana na jinsi ambavyo utakavyokuwa umemlisha na kumpa chakula chenye virutubisho lishe sahihi, atakupatia mapacha kwa wingi. Kwa hiyo tunao beberu, majike na vitu kama hivyo. Karibu sana aBjo Farm. Tuko Mapinga, sehemu moja inaitwa Kimere Resort, ndipo utakapotupata aBjo Farm Tanzania. Sasa Emmanuel anakwenda kutufafanulia na kuvunja zile hatua ama mchanganyo sahihi wa namna kuweza kuwalisha nguruwe wako. Karibu Emmanuel, mtaalamu.
Asante.
Mzee kunenepesha nguruwe.
Pale sawa sawa, pale nguruwe anapozaliwa wakiwa wadogo, unatakiwa watengenezee chakula kinaitwa starter ambao cha kilo 102, ambao kwenye hizo kilo unaweka pumba kilo 80, unaweka soya kavu kilo 5, soya mafuta kilo 5, dagaa kilo 10, Pig Extra mifuko miwili, maanake kila mfuko utakuwa na kilo 2. Unaweka kwenye hiyo kilo 102 unaweka mifuko miwili, afu unaweka enzymes, Metrozine na lysine. Hayo ni madawa kwa ajili ya mfumo wa tumbo, kwa ajili ya mfumo mzima wa tumbo wa nguruwe. Hao ni wadogo, unasaga unapitisha kwenye mashine unasaga. Sasa kwenye hiyo Pig Booster, Lysine na Metro, Pig Booster, Lysine, Metrozine na enzymes, hizo hazisagwi, hizo zinaingizwa kwenye mixer zinachanganyikana, ila hivyo vingine unavipitisha kwenye mashine ya kusaga kama mnavyoona, unavipitisha kwenye mashine ya kusaga, hivyo vinasagwa, vinatoka poda, vinatoka kama dona. Hivyo vingine havisagwi, vinachanganywa kwenye mashine, kwenye mixer. Au ni nguruwe wadogo, na ukitaka kutengeneza kuanzia kilo 100 ndo formula yake ndo hiyo hapo,
Kwa hiyo ni nguruwe wadogo wa level miezi mingapi kuanzia
kuanzia anapozaliwa mpaka miezi 3, mpaka miezi 3, kuanzia miezi 4 5 mpaka 6 unatengenezea pumba, unaweka 80 pumba, unaweka pumba pumba kiasi kilo 80, ndio kilo 80 pumba ya mahindi kilo 80, soya kavu 5, soya mafuta 5, alizeti 5, Pig Extra mifuko miwili.
wanapozaliwa? Okay. 80 nini? Kiasi kilo. Oh, okay.
Unaweka na enzymes, Metrozine na lysine. Hiyo kama nilivyoelekeza hapo mwanzo ni kwa ajili ya mfumo mzima wa tumbo, au ni kuanzia nguruwe kuanzia miezi 3 4, kuanzia miezi 4 5 mpaka 6.
Wow.
Sasa ukitaka kumaliza yani hapo unakuwa umemaliza nguruwe wameshakuwa kabisa, wameshatoka kwenye udogo, wamekuwa wakubwa,
Wamefika umri.
wameshafikia miezi 6 7 na kuendelea. Hapo ndo tunamalizia kwa unaweka pumba kilo 500, alizeti kilo 100, soya kavu 20, rice polish kilo 20, hiyo ni pumba ya mpunga, na Pig Extra kilo 10, maanake ni mifuko mitano, kila mfuko na kilo 2. DSP unaweka 3 kwa ajili ya mifupa.
Okay, DSP kilo 3.
Ndio, DSP kilo 3 kwa ajili ya mifupa. Au ni nguruwe wakubwa kuanzia miezi 6 na kuendelea. Hapo unakuwa umemaliza, nguruwe wananenepa, wanakuwa vizuri zaidi ya chakula unachochukua dukani cha gharama kubwa na kwenda kuchanganya na kuwapa. Hapo unakuwa formula Short na nzuri nzuri kuliko, na nguruwe wanakuwa wakubwa na wananenepa vizuri sana.
Wow.
Ndio.
Kwa baada ya hapo hizo umezitaja kwa majina kuanzia ya kwanza inaitwa nini kitaalamu?
Kuanzia ya kwanza inaitwa Wina.
Wina, ambayo sasa kwa haraka haraka ni kwamba anapewa nguruwe wadogo kuanzia miezi wiki kadhaa hivi, wakishamaliza ile kunyonya nyonya, wakianza kujifunza kula, unaweza ukawapatia.
Ndio. Wadogo kuanzia, ndio, ndo unaanza, unaweza ukawapatia hiyo. Ya pili inaitwa Grower.
Lakini
Ya tatu inaitwa,
Ambayo grower ni kwa ajili kwanza ni wina ambayo kuanzia tuseme labda wiki kadhaa, 2, 3, mwezi, wanaweza ukaanza kuwafundisha kula huku wananyonya na wanakula.
ndio, unapoachisha kunyonya na wanakula.
Inashauriwa unaweza ukaanza kuanzishia kula huku wananyonya ili waanze kuzoea, ili pindi utakapowaondoa kwa mama wasihangaike wakapoteza nini, wakasipoteze afya yao ambayo umeijenga.
Ndio. Wakapoteza afya yao, nguvu, ndio,
Yes. Kwa hiyo wananyonya huku na unaanzishia kidogo kidogo, wanakuwa wanakizoea ile ladha ya nani.
unawaanzishia chakula, ndio.
Kwa hiyo utakapowatoa kwa mama wanakuwa si wageni tena wa chakula kile ambacho umekuwa ukiwapa. Alafu hiyo ni wina.
Hiyo ni Wina Grower, ndio,
Ya kitaalamu ya pili inaitwa grower, ambayo ni kwa miezi kuanzia, yes, na kuendelea mpaka miezi 5, ambapo mchanganyo wake kama ambavyo amekwisha kuchanganywa huko hapo, lakini kuchanganua.
kuanzia miezi 3 na kuendelea mpaka miezi 5. Ndio.
Alafu ya tatu
Ya tatu inaitwa Finish, ndio, wakubwa, kuanzia miezi 6 na kuendelea mpaka utakapowatoa.
finisher. Hii ni ya miezi na kuendelea. Okay.
Ndio, hiyo ndo ya mwisho, hatua tatu,
Alafu ya hiyo ndio ya mwisho. Ziko hatua tatu ambazo unatapasha kuna nili.
ndio
Ukichemka kufanya hivi, wewe si mfugaji wa nguruwe.
ya kabisa.
Fuga kizamani, ukae na uishi na nguruwe miaka 2 na bado hajakupa matokeo. Lakini kama unataka kufuga,
Hawa wanakupa matokeo kwa muda mchache sana, kwa muda mfupi sana, ndio,
okay. Kwa hiyo kama utataka kupata matokeo mazuri kwa muda mfupi, ili uweze kufuga kwa tija na uweze kupata fedha yako na kuirudisha, maanake it's a business.
mazuri, ndio,
Lazima ujue kufanya biashara. Wanasema usiishi na mfugo. Acha mfugo utoke ili ukuletee pesa, kwa sababu haufugi kwa mazoea. Zamani ilikuwa ni kwamba lazima mtu awe na kamfugo nyumbani, uwe na kuku, uwe na ng'ombe, lakini haumhudumii na hauoni sababu ya kumfanya kuwa bora, kwa sababu unatamani kuishi na mfugo. Sasa ulimwengu tulio nao unatakiwa usiishi na mfugo, unatakiwa ufuge mfugo ukufanye uishi wewe, sio uishi na mfugo. Maanake ni kwamba ile fedha inayotokana na mifugo ikusaidie kwenye mazingira yako ya kiuchumi, kifedha, uweze kuendelea kukua, ufanye vitu. Watu wanafanya mambo makubwa kupitia mifugo. Kwa hiyo acha kufuga kimazoea, zingatia lishe bora, kwa sababu nguruwe ni mbegu, ile breed, lishe, ukizingatia pia na maji. Watu wengi wanasahau kuhusu swala la maji.
kuwapa maji, ndio,
Iko video moja ambayo nimeiandaa kwa ajili ya mfumo wa maji, kwa sababu mfumo wa maji watu wengi wanakuwa hawana uwezo wa kuweza kuzingatia mfumo wa maji ule unaotakiwa. Kwa hiyo unakuwa ni gharama. Nimekuandalia video ambayo unaweza ukaitazama katika video za juu hapa, ambayo inaonyesha namna gani ambavyo unaweza ukatengeneza mfumo wako mzuri wa kunywesha nguruwe ili wasiwe na changamoto ya kukosa maji, kwa sababu nguruwe usipompa maji, hata ungempa biriani, nyama, hakuna matokeo.
hata umpe anadhoofika tu,
Yes, hakuna matokeo mazuri. Kwa hiyo lazima maji uzingatie. Fanya mchanganyo huu mzuri kama ambavyo mtaalamu ametuelezea hapa, alafu wapatie maji safi kwa wakati, yani kila muda, na kwa sababu nguruwe anakunywa maji muda wote.
yaani maji yasikosekane bandani.
Achana, yes, achana yale mazoea kwamba nampa chakula asubuhi alafu saa ngapi namwekea maji alafu baadaye saa ngapi namwekea maji.
Namwekea maji? Hapana, hapana, maji 24 hours yanatakiwa yawe kwenye banda la nguruwe, ndio.
Don't, yes. Yes. Kwa hiyo usifanye hivyo. Zingatia lishe bora ama mchanganyo bora ambao mtaalamu wetu wa chakula ametuwekea ili kuweza kupata matokeo mazuri ya ufugaji wa nguruwe. Kitu gani cha muhimu sana ambacho ungetamani kuweza kuwapatia watazamaji wa aBjo Farm?
Hapo nawashauri kuwa ufugaji ni una hela. Ufugaji ukizingatia sana ufugaji, ukijikita kwenye ufugaji sana, ufugaji una hela na inatakiwa usitese mfugo wako. Yaani mfugo kama hii formula nilowapatia, ukienda nayo vizuri, matokeo unaona ndani ya muda mchache sana.
Wow.
Ndio, na chakula nguruwe huwa anapendaga kitu kilichosagwa, yani kama poda poda. Kwa hiyo ukimwekea bandani haachi kitu, yani unakuta anasafisha kabisa chombo anacholia, Anakula chote, yani anasafisha kabisa.
Hachi makombokombo vyote analamba, Kwa sababu mchanganyo kwanza wenyewe mtamu, unamhamasisha, una vitu Vinavyomhamasisha kuendelea kula, vinampa hamu ya kula, kwa sababu umefanya kati ya mchanganyo yote ambayo iko kila mchanganyo au kila kitu ambacho content ambayo ameiweka ina kazi yake katika mwili wa nguruwe.
Aachi makombo wala nini, vyote anakula. Mtamu, ndio. Ndio. Katika Ndio.
Vingine vinampa hamu, vingine vinamjenga misuli, vingine nyama, vingine mifupa, vitu vingi, Kubalance mafuta na vitu kama hivyo.
mifupa, Ndio.
Kwa hiyo Yes.
Ndio kabisa.
Emmanuel, mtu kwa mfano anataka atoke huko aliko aje hapa kwenye kiwanda chako cha kuchakata na kuchanganya pumba pamoja na virutubisho vingine kwa ajili ya nguruwe, anafikaje hapa ulipo?
Ndio. Hapa tuko Pwani, tupo Bagamoyo, tuko Pwani sehemu wanapaita Mingoi kwenye sheli ya Mount Meru.
Yes.
Mount Meru unakuta bango la kwenda barabara kuelekea Kiharaka, ukipandisha tu frame za mwanzo hizi, tupo hapa hapa mkono wa kulia. Kwa hiyo unaulizia tu kwa kesi, kwa kesi unafikishwa mpaka hapa.
Wow. Kwa kesi michanganyo.
Michanganyo tunauza na kuchanganya vyakula vya mifugo.
Okay.
Ndio.
Kifupi tu ni kwamba Mapinga iko yani, kama unatokea mjini,
Kama unatokea mjini ukivuka Bunju Sokoni, ukivuka daraja tu unakuta barabara ya kuelekea, ukifika sehemu wanapaita Mingoi, unakuta barabara ya kuelekea Kiembeni au kuelekea Kiharaka.
Bunju. Yes.
Ukipandisha nayo hizi frame za mwanzo, tupo barabarani kabisa, sema unaingia kidogo
Kama mita mia kutoka barabara ya lami.
Ukiingia mkono wa kulia kidogo tu unafika, na tunakufanyia vizuri kwa uaminifu mkubwa. Na nguruwe ukienda utatushukuru ukifika huko, ukiwapa nguruwe, ukitengeneza chakula ukiwapa nguruwe, baada ya muda mchache sana,
Kama muda gani mtu anaweza akapata matokeo, Emmanuel?
Yaani baada ya wiki moja wiki mbili Lazima uone nguruwe wameshaanza kubadilika.
Lazima upate matokeo. Wow.
Ndio, tofauti na nyuma, yaani wiki mbili tu unaona nguruwe ameshaanza kubadilika, unajua kabisa kinafanya kazi vizuri sana.
Naanza kuona kusikia harufu ya hela. Tupatie namba zako za simu ambazo ni za kiofisi ambazo mtu anaweza akapiga simu na akafika hapa pengine.
Sawa, ni 0655465929.
Wow.
Ndio.
Bwana, tusiwe na mambo mengi, tukushukuru sana mtazamaji kwa kuendelea kutusupport, hususani wale watazamaji ambao wanakuja na kujirudia katika channel yetu ya aBjo Farm Tanzania.
Ndio.
Nikushukuru sana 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 sana. Tunaendelea kukua kwa kiwango ambacho ni cha ajabu sana, na nasi tunakuahidi kukuletea masomo ama ujuzi mbalimbali kutoka kwa wadau na wabobezi wa ufugaji kote nchini Tanzania, na utaendelea kujifunza vitu vingi sana kupitia channel yako pendwa ya aBjo Farm, na uendelee kuwa pamoja nasi kwa sababu tumechagua kukuhabarisha lakini pia kukuelimisha. Nguruwe ni pesa, mifugo ni pesa. Acha kuishi na nguruwe, fanya nguruwe akufanye uishi wewe. Kesho pia ni siku. Alamsiki. Bye bye.